Roho yangu na ubaya iwe dawa ya kuponya. Roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako u Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako u Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na unaushika msalaba. Uje mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe u Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe. Wewe u Mwokozi wangu, wa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka. Nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka. Nijifiche ndani yako, ndani yangu sina kitu, na unaushika msalaba, uji mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe u Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe. Wewe u Mwokozi wangu, wa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa, ilimwagwa msalabani, Bwana Yesu ule mkubwa. Nastahili, nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi kweli, safi, safi kweli, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi kweli, safi, safi kweli, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Yesu, Yesu ulivikwa neema, kuangikwa juu ya Unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Safi, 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 kweli, safi, safi, kweli, safi, kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, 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 Ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba. Haleluya. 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 Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Bwana mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba. Haleluya. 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 Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Mungu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba. Haleluya. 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 Mwamba ni Yesu mwamba. Tuombe Mungu. Kweli wewe ndiye mwamba, kweli wewe ndiye ulinzi wetu, kweli wewe letu. Tunasimama na mimi nitasoma katika kitabu cha Waibrania sura 9 mstari wa 20, 22. Panasema hivi, akisema, "Hii ni DAMU ya agano mlioamuriwa na Mungu, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyovinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo." Amen. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuweze kukaa chini. Ndiyo tutaweza kuongelea neno hili ambalo linaitwa le sang de Jésus.
And so we're gonna talk about this word called the blood of Jesus.
DAMU ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus Christ.
Hapa, kabla ya kuendelea, ndugu tatusaidia tena kutusomea katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 19, 18, samahani. Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 18. Karibu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Petro, mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bitinia, kama vile Mungu Baba aliyetangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa DAMU ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Amen.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake ninyi alituuza Mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Amen. Amen.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu.
Amen.
Nanyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Amen.
Muna
Unaweza kuachia hapo, asante.
The Lord bless us.
Hapa ku mbili panasema hivi, kama vile Mungu Baba
As our Lord God
alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho,
He knew you before when He was cleansing by the Spirit,
hata mukapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo.
till you respected and you cleansed with the blood.
Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Peace and peace and peace and love be on you.
Neema, grace and peace, neema na amani samani na ziongezwe kwenu.
Grace and peace. Grace and peace be on you. Be grateful to you.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Be praised the Lord, our Father, Lord of Lord Jesus, that in His grace
ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo
He gave us the second birth, so we can have faith in His resurrection in death,
katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka,
and to have a legacy that cannot be destroyed, that is not dry,
uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu, nanyi
that was taken heaven because of us,
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
and you are protected with the blood of God
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
by the way of faith, and so you can have a salvation
Amen.
to be revealed at the end time. Amen.
Bwana atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndiyo tutaweza kuongelea jambo hili
So we're going to talk about this lesson
kwa ajili ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
about the blood of our Lord Jesus.
Kuweza kukua hapa magharibi ya leo
To be here this evening,
ilikuwa ni kwa sababu ya damu iliyomwagika siku ile pale Kalvari.
it's because of the blood that was shed at Calvary.
Kuweza kujuana sisi kwa sisi ilikuwa ni kwa ajili ya damu iliyomwagika pale mtini Kalvari.
To know each other, it was because of the blood that was shed at Calvary.
Kuweza kujua hii ujumbe ya wakati wa mwisho ni kwa sababu ya damu iliyomwagika pale Kalvari.
To know the message of the end time it's because of the blood that was shed.
Haikukuwa damu ya mwanadamu, haikukuwa damu ya Myahudi, haikukuwa damu ya mataifa, haikukuwa damu ya Myunani, bali ilikuwa ni damu ya Mungu ambayo iliweza kukuja ili iweze kutukomboa.
It was not a blood of a human. It was not a blood of a Hebrew. It was not a blood of nations. It was not a blood of, but it was a blood of God that came and redeemed us.
Sasa hiyo damu kazi yake ni nini?
And what is the work of the blood?
Ni kama jinsi mtu alikuwa ako mtumwa
It's like a person who was slave
ambaye ulikuwa na mzazi ambaye hukuwa najua kama mzazi wako angali anaishi, na ukaweza kushikwa na kuweza kupelekwa utumwani.
that you didn't know that your parent was still living, and you was kept and brought to slavery.
Sasa wakati kuna wajumbe ambao wanatoka kule kwa baba yako,
And when some people come from your father,
ama kuna mjumbe ambaye anatoka kwa baba yako, anakuja ili aweze kukukomboa wewe, aweze kukutoa katika utumwa, kuweza kukutoa katika mateso, kuweza kukutoa katika njaa yenyewe unayopitia, kuweza kukutoa katika shida ambazo unazopitia.
or some messenger come from your father and come to redeem you, to take you out of slavery, to take you out of trouble, to take you out of trouble, to take you out of problems.
Sasa wakati huyo mjumbe anapokuja, anakuwa na thamani ya pesa ya kuweza kukununua wewe utoke katika utumwa.
And when the messenger came, he needed money to buy you.
Sasa baada ya kuweza kupana ile pesa, wanakuwa wanampatia resiti.
And after giving the money, they give him a receipt.
Ile resiti ni ya kuonyesha kwamba wewe tayari umekuwa umekombolewa, wewe tayari hauko tena mtumwa, sasa umekuwa huru.
And that receipt is to show that you are redeemed, that you are not a slave anymore.
Na njoo jinsi na sisi tulikuwa kwenye vizimba vya dhambi, tulikuwa kwenye mashimo ya dhambi, tulikuwa mbali sana na Mungu, kwa sababu
That you are free. And that's the way we were all sin. We were all sin. We were far away from God.
wakati Adamu na Eva waliweza kukosea, waliweza kutenda dhambi, ushirika kati ya Mungu na wanadamu iliweza kukatiwa, iliweza kukatwa.
Because of the time of Adam and Eve, when they failed, the relation
Wanadamu walikuwa mbali na Mungu alikuwa mbali, yaani kulikuwa shimo katikati yao.
between people and God was broken. God was away and the human was, there was a deep, but because of the blood of to come and to redeem us, is a receipt that say that we are redeemed.
Lakini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo kuweza kukuja na kuweza kutununua, sasa hivi ni risiti kusema kwamba tumekombolewa. Mungu atusaidie sana. Sasa damu ya Yesu Kristo ni risiti ya kuweza kusema kwamba tumekombolewa.
The blood of the Lord is a receipt that say that we are redeemed.
Hatuko tena watumwa wa dhambi, hatuko
We are not slaves anymore.
watumwa wa vitu vya dunia, hatuko watu ambao tumefungiwa katika kizimba, bali tumekombolewa na tumepata risiti kitambulisha kusema kwamba tumekombolewa na damu ya Emmanuel.
We are not slaves of the things of the world. We are not slaves of the things, but we are redeemed, and we have the receipt saying that we are redeemed by the blood of Emmanuel.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema hapa katika Pourquoi crier parle, kwa nini unalialia nena.
Brother Branham keeps saying, why cry, speak?
Dada utasaidia kutafsiri Mswahili. Ndugu Branham anasema hivi katika paragrafe ya 26, anasema hivi: la raison, le but même pour lequel Jésus vint sur la terre
Sababu maana ya Yesu kukuya chini ya dunia
était de sauver ceux dont Dieu,
ilikuwa ya kukomboa wale watu ambao
au travers de sa préscience,
kupitia ujuzi wake, kuchaguliwa kwake,
kuchaguliwa, avait vu le désir d'être sauvé.
alipendaka kuwakomboa.
Parce que le monde entier était condamné.
Sababu dunia mzima ilikuwa imefungwa.
Je ne vois pas comment nous pourrions enseigner cela
Sioni modele gani tunaweza kufundisha hivi
d'une autre façon qu'en parlant de la préscience de Dieu.
gisi ingine, kinyume na kuzungumzia ujuzi ya Mungu, kuchaguliwa kwa Mungu.
Ama kuchaguliwa. Et la Bible dit clairement qu'il connaît la fin dès le commencement et qu'il peut le dire.
Na maandiko yanasema kwa wazi, anajua mwisho kutokea mwanzo na anaweza kuisema.
C'est pourquoi lorsqu'une personne essaie d'être quelque chose qu'elle n'est pas,
Ndiyo maana wakati mtu anapima kukua kitu mwenye haiko,
elle en fait simplement une imitation.
anafanya tu kuigaiga, na mwisho
Et tôt ou tard, vous serez démasqués.
utaonekana,
Vos péchés vous atteindront.
dhambi zenu itaonekana,
Vous ne pouvez pas les couvrir.
hauwezi ifichika.
Il n'y a qu'une chose qui couvre les péchés, c'est le sang de Jésus-Christ.
Kunako tu kitu moya ambayo inafunika dhambi ni damu ya Yesu Kristo,
Et il ne peut pas être appliqué à moins que Dieu ne vous ait appelé dès la fondation du monde.
na haiwezi kuingia kama Mungu hakukuita tangia mwanzo wa dunia.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuliweza kuchaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
We were chosen since the beginning of the world.
Tuliweza kukombolewa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
We were redeemed since the beginning of the world.
Ile kazi ambayo Yesu alifanya pale Kalvari haikukuwa ni ile ile siku, bali tangu kuwekwa misingi ya dunia Mungu alikuwa alishatukomboa.
The work that the Lord did at Calvary, it was not the same day, but since the beginning of the world, God redeemed us.
Mungu alikuwa alishatuita majina yetu, na majina yetu haikuweza kuandikwa siku ile pale Kalvari, bali majina yetu yaliandikwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, na damu ya Yesu ilimwagika tangu kuwekwa misingi ya dunia.
God called our names, and our names never didn't written at Calvary, but our names were written since the beginning of the world. And the blood of the Christ was shedding since the blood of the world.
Akasema, huyu mtu atakuja kwangu, huyu mtu atakuwa mtoto wangu.
Say this one is, we were created since the beginning of the world.
Tulikuwa viumbe vya milele tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sasa na ndio maana wote ambao walichaguliwa ujumbe wote watakuja, wote ambao hawakuchaguliwa ujumbe wote hawatakuja.
And that's why people who chose the message, all they will come. All that didn't choose the message, all will not come.
Na tunakuwa tunakombolewa ni kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And we are redeemed through the blood of Christ.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema katika kitabu kinachoitwa Kumiliki Lango la Adui Baada ya Kujaribiwa, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Brother Branham keeps saying, the blood of our Lord Christ is what gave us the message.
Damu hiyo ndiyo ambayo iliweza kututolea ujumbe. Damu hiyo ndiyo ambayo iliweza kutupatia ndugu Branham.
Is what gave us Brother Branham.
Ni damu ambayo ni yenye thamani sana, ambayo haikukuwa damu ya mtu yoyote, bali ilikuwa ni damu ya Mungu ye mwenyewe, damu ya Emmanuel ambayo iliweza kumwagika kwa ajili ya upendo na kuweza kutukusanyisha fasi moja.
Is a blood of high value that was not a blood of a human, but it was a blood of God himself. The blood that was shed and brought us together.
Ndugu Branham anaendelea kusema paragrafu ya 68 anasema sasa, lakini wakati Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa na bikira
Brother Branham keeps saying, And but when Jesus, the children of God, child of God, who was born from Mary,
alipomwaga damu yake,
when he shed his blood, the life
ule uhai uliokuwa katika hiyo damu ulikuwa ni Mungu mwenyewe.
that was in the blood, it was God himself.
Biblia ilisema tumeokolewa na uhai, damu ya Mungu, si damu ya Myahudi, si damu ya mataifa, bali ni uhai wa Mungu.
The Bible saying, we were redeemed by life. We were redeemed by the blood of God. It was not a blood of Hebrew, not a blood of your nation, but a blood of God.
Amen. Mungu aliumba hii seli ya damu
God created the cell of blood that was born with by Mary.
iliyozaliwa na bikira. Yeye hakumjua mwanaume kamwe, wala yeye wala yai haitokani kwake.
He didn't know him. He didn't know a man at all. But even a seed that didn't come from her.
Amen.
Amen.
Damu sio ya mataifa. Kama watu wanasema ule Yesu alikuwa Myahudi, Yesu hakukuwa Myahudi.
The blood was for nation. If people say that Jesus was Hebrew, he was not Hebrew.
Watu wanaosema Yesu alikuwa mataifa, Yesu hakukuwa mataifa.
He was not nation. He was not a nation.
Unaosema Yesu alikuwa Msamaria, Yesu hakukuwa Msamaria.
You can say he was Samaritan. He was not Samaritan.
Watu wanaosema Yesu alikuwa Mgiriki, Yesu hakukuwa Mgiriki.
He was Greek. He was not Greek.
Damu ya Yesu yenye ilikuwa ndani ya mwili wake ilikuwa ni damu ya Mungu yeye mwenyewe, kwa sababu damu ya mwanadamu haiwezi kuokoa mwanadamu, lakini damu ya Mungu ndio ambayo ilikuja na kuweza kumwagika kwa ajili ya kuweza kutufanya kukuwa free.
The blood of Jesus that was in Jesus Christ, it was the blood of God himself. Because the blood of a human cannot save a human. But the blood of God that came and shedded to make us free.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anaendelea kusema njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya siku hii.
Brother Branham keeps saying, the way that was put by God at this time.
Anasema katika paragrafe ya 75, anasema hivi. Mungu atusaidie sana. Damu ya Yesu Kristo tunapaswa kuweza kuikumbuka na tuweze kukua chini ya damu hiyo.
The blood of Christ, we must remember it, and we must be under the blood.
Bila damu hakuna wokovu.
Without the blood, there is no salvation.
Bila damu hakuna ukombozi.
Without blood, there is no salvation.
Bila damu hakuna msamaha wa dhambi zetu.
Without blood, there is no...
Bila damu hakuna kitu kilicho kinaweza kwenda isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Without blood, nothing can work.
Na ndio maana inatubidi kubaki chini ya damu ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
That's why we must stay under the blood so we can walk in his will.
Ndugu Branham anasema hivi, Mungu
Brother Branham is saying, God, he met
hukutana tu kupitia hiyo damu.
a believer through the blood.
Ili uweze kukutana na kuweza kuabudu na Mungu, inatubidi kukua chini ya damu.
To meet God and to worship in God, we must be under the blood.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ndugu, utatusaidia kutufungulia. Ndugu anaendelea kusema,
Brother Branham keeps saying,
na chini ya hiyo damu,
and under the blood,
na chini ya hiyo damu,
and under the blood, Israel,
Israeli ilikuwa na mahali pamoja pa kukutana na Mungu,
they have one place to meet with God.
si katika nini.
It's not in somewhere.
Mungu ana mahali pamoja
God, he got one place today that
leo ambapo yeye hukutana na mwabuduo, si kwa Methodisti, Baptisti au Pentekoste.
he met with the worshiper. Is not to be a Methodist, Baptist, or Pentecost.
Yeye hukutana nao chini ya damu.
He met with them under the blood.
Hapo ndipo mahali pekee palipoandaliwa alipo napo Mungu, si katika madhehebu, si katika shirika fulani, lakini katika damu ndipo mahali Yesu Kristo anapokutana na mwabuduo wake.
That's the only place that were prepared that God had. It's not in a denomination, it's not in something, but in the blood. That's where the Lord meet the worshiper.
Amen. Nionapo ile damu, hiyo ndiyo njia iliyowekwa na Mungu.
When I see the blood, that's the way that was were put by God.
Amen. Mahali ambapo mwabuduo anakuwa anaabudu Mungu ni chini ya damu.
Amen. The where the worshiper worship is under the blood.
Mahali ambapo unapaswa kukutana na Mungu ni chini ya damu.
Where you have to meet with God is under the blood.
Mahali ambapo utaweza kuleta maombi yako ni chini ya damu.
Where you have to bring your blood is under the blood is where we worship God.
Chini ya damu njo damu, chini ya damu njo kwenye tunakuwa tunaabudia Mungu. Chini ya damu njo kwenye tunakuwa tunapeleka sala zetu.
It's where we bring our prayer.
Chini ya damu njo Kila fasi, kila kitu ni chini ya damu.
Is everything is under the blood.
Haiko chini ya sehebu, haiko chini ya shirika, haiko chini ya mafundisho, haiko chini ya amri, bali ni chini ya damu.
It's not under denomination, it's under rule, but under the blood.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu anaendelea kusema, aligeuka upesi na
Brother Branham keeps saying, he turned suddenly
akimwanzia kwamba yeye ni Myahudi wa kawaida tu, kwa kuwa alikuwa mwanadamu kadri inavyohusu habari za mwili.
and he started that he was a Hebrew, a simple Hebrew, because he was a human as according to the flesh.
Alikuwa ni mwanadamu.
He was a human.
Yesu alikuwa 100% homme na alikuwa 100% Dieu.
Jesus. He was a 100% human. And he was a 100% God.
Mungu atusaidie sana. Alikuwa anakula, alikunywa, alilala kama sisi nasi tufanyavyo.
He was eating, he was drinking, he was sleeping, as us we did.
Alikuwa ni mwanadamu sana, hata angeweza kufa.
We do. He was a really human that he could die.
Na hata hivyo alikuwa ni Mungu.
And even though he was God, that's how we see
Ndipo tunaona ya kwamba wakati, amen, Yesu kukuja hapa kudunia alikuwa 100% homme na alikuwa 100% Dieu, alikuwa 100% God na alikuwa 100% mwanadamu.
Jesus to come here to the world. He was 100 human. He was 100 God. He was a 100% God. Human.
Mungu asaidie sana. Sasa ile damu ambayo ilikuwa ndani haikukuwa damu ya mataifa, haikukuwa damu ambayo ilitoka kwa
The blood that he was inside him, it was not a nation blood. It was
Maria mama yake, bali ilikuwa ni damu ya Mungu, kwa sababu mwanaume ndiye ambaye ana mbegu, mwanamke anakuwa tu anakuwa na nafasi ya kuweza kupokea ile mbegu.
not the blood from Mary. It was the blood of God. Because a man is the one who got the seed. But a woman, woman is just like an envelope.
Na ndio maana wakati Mungu aliumba ile yai na damu na seli, kila kitu kilitokana na Mungu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye muumba.
And when God created the seed and the blood and the cell, everything came from God himself, because he's the only creator.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tuendelee. Ndugu anasema katika mahubiri ambayo inaitwa In a Deliverance Totale,
Let us keep going. The total deliverance.
anasema, utatusaidia kutafsiri. Anasema hivi: Jésus était complètement, totalement homme.
Yesu alikuwa mwanadamu.
Alikuwa complètement et totalement homme.
Yesu alikuwa kabisa yeyote mwanadamu.
Il pouvait pleurer.
Angepashwa kulia, angeweza kulia
Angeweza kulia comme un homme.
kama vile mwanadamu.
Il pouvait manger
Angeweza, alikuwa anakula kama vile mwanadamu.
comme un homme. Il pouvait être fatigué comme un homme.
Alingepashwa kukula, angepashwa kuchoka kama vile mwanadamu.
Sasa naseme maisha ya Yesu alikuwa tofauti na vile mimi, ama alikuwa tofauti kama vile ndugu Bili, ama alikuwa tofauti kama alikuwa mwanadamu kama vile sisi.
Don't think that Jesus was different to us. He was a human like us.
Kichwa kilikuwa kinamuuma.
He had a headache.
Kuna wakati mmoja ambapo kichwa kiliweza kumuuma, akalala usingizi, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alichoka, alikuwa na njaa.
One time he had a headache and he slept. Because he was a human. He was tired. He was hungry.
Ile wakati ambapo anaenda hekaluni huko Yerusalemu, anatoka Betania anaenda Yerusalemu.
The time he went in tabernacle in Jerusalem. He went in Jerusalem.
Njoo wakati ambapo aliona mti akasani kama kuna matunda, ni kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, aliona njaa, aliona maumivu katika mwili, alikuwa na desire.
That the time he saw a tree and he thought that were a fruit. He was hungry. He had a trouble in the flesh. He had a desire.
Mtasikia kama jinsi mwanaume anavyokuwa na desire ya wanamke, na yeye Yesu alikuwa na desire ya wanawake.
As a man got a desire, Jesus had a desire of woman.
Alikuwa mwanadamu 100% mwanadamu na alikuwa 100% Mungu.
He was a human like us. He was a 100% God.
Ndugu Branham anaendelea kusema, il pouvait être fatigué comme un homme.
Brother Branham keeps saying, he could be tired. Angelipashwa kuchoka kama vile mwanadamu.
Il était complètement, totalement homme dans son être physique et dans son esprit.
Alikuwa kabisa lote kabisa mwanadamu ndani ya mwili wake na ndani ya roho yake alikuwa yote, alikuwa yote kabisa Mungu.
Il était complètement, totalement Dieu. Alors, il a soumis sa chair à l'esprit qu'il était en lui.
Na sasa alipana mwili wake
Amen.
kwa roho ambayo ilikuwa ndani mwake.
Roho Mtakatifu, roho ambayo ilikuwa ndani yake, ndio ilikuwa inasababisha ile kuweza kusoumettre desire, kusoumettre ili tamaa zote za mwili, kwa sababu ya roho yenye iko ndani mwetu, ndani mwake.
Amen. The spirit that was in him, it
Na njo gisi kwa mtoto wa Mungu, kama Roho Mtakatifu iko ndani mwako, ataweza kufanya, atafanya soumission kwa kila désir sexuel, atafanya soumission kwa kila tamaa zote, kwa kila uovu wote, kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani mwako.
And that is, if the Holy Spirit is in you, he gonna humble all the desire. He gonna humble for all, because the Holy Spirit is in you.
Na njo gisi naye Yesu kama mwanadamu, roho ambayo ilikuwa ndani mwake ilikuwa inafanya kila kitu, désir yote, kila kitu cha mwili, vyote vinakuwa soumis, vyote vinatii kwa sababu ya roho ambayo ilikuwa ndani mwake.
And the same thing of Jesus, the spirit that was in him, he took all the desire, all the desire of flesh, supposed to respect because of the spirit that was in him.
Njo anaendelea kusema, anaendelea, alors il a soumis sa chair
And so he keeps saying, alipana mwili wake
à l'esprit qu'il était en lui.
kwa roho ambayo ilikuwa ndani mwake.
Voyez-vous, il a été tenté de toutes les manières, comme nous.
Mnaona, alijaribiwaka ku ngazi zote kama sisi.
Wakati mmoja anaenda nje, mwingine. Il était un homme, pas un ange.
Alikuwa mwanaume, hakukuwa malaika.
Il était un homme.
Alikuwa mwanadamu,
Il a eu des désirs et des tentations.
alikuwa anatamani, alikuwa anajaribiwa,
Mungu asaidie sana. Alikuwa na désir na alikuwa na tentation.
alikuwa anajaribiwa na alikuwa na tamaa kama vile sisi tunavyo.
Exactement comme nous en avons. La Bible le dit.
Biblia inasema alikuwa mwanadamu, hakukuwa malaika.
Il était un homme, pas un ange. Au-dessus de la tentation.
Juu yote
Hébreux chapitre 1 dit qu'il a été,
ya majaribu. Hebrew 1:4 inasema kwamba alikuwa
Hébreux 1, 4. Waibrania sura 1 mstari wa 4.
Waibrania 1 mstari wa 4
Dit qu'il a été abaissé
inasema kama alijishusha
au-dessus des anges.
chini ya wamalaika.
Il était un homme, complètement homme.
Alikuwa mwanadamu kabisa, mwanadamu.
Alors Dieu a pris
Na Mungu
un homme complet pour produire une délivrance totale.
akakamata mwanadamu juu ya kuleta kufunguliwa yote, na
Et il a rempli de son esprit. Le Saint-Esprit était en lui sans mesure.
akajaza roho yake Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa ndani pasipo kipimo.
Et il a été tenté comme nous, nous avons été tentés.
Alipita ndani ya majaribu kama sisi, kama vile tulijaribiwa.
Il était complètement Dieu et il a démontré quand il a ressuscité les morts, quand il a arrêté la nature,
Alikuwa kabisa Mungu, na alionyesha wakati alifufua wafu, wakati alisimamisha
les mers mugissantes et les vents violents.
maji na vumbi kabisa,
Quand il a parlé aux arbres et tout, ils lui ont obéi.
wakati alisema na miti na yote ikamheshimu.
Il était Dieu à l'intérieur et il aurait pu être un homme car il était effectivement un homme.
Alikuwa Mungu ndani na angekuwa mwanadamu kwa sababu alikuwa mwanadamu,
Mais il s'est totalement
but alijiweka na kujiweka yote kwenye
et complètement remis comme un homme, comme homme entre les mains de Dieu pour être au service de Dieu.
kama vile mwanadamu ndani ya mikono ya Mungu juu ya kukuwa ndani ya kutumika ya Mungu.
Amen.
Amen.
Alikuwa mtu mwenye kujishusha sana kwa sababu Mungu aweze kumtumikisha.
He was really humble, so then God could use him.
Na Mungu ambaye aliweza kumtumikisha alikuwa ni roho ambaye alikuwa ndani mwake.
And the God who used him, it was the spirit that was in him.
Na ndio maana kuna vitu ambavyo alikuwa anaonyeshwa na kuna vingine ambavyo Baba ambaye alikuwa ni roho hakukuwa anamuonyesha.
That's why there are some things that he could be revealed, and there's something that Father could not reveal him.
Na ndio maana alikuwa anasema, aseme sifanyi kile ambacho Baba asiponionyesha, asipoonyesha mtoto wake.
I don't do what my Father don't show me.
Kila kitu ambacho Baba alikuwa anamfunulia alikuwa anasema, kwa sababu roho yote kama gisi Mungu ni roho, alikuwa anakaa ndani ya Yesu.
All what God was showing to him, because the Spirit in him, as a God is a spirit, it was staying in Christ.
Mungu alitengeneza damu, Mungu akatengeneza mwili na roho, kwa sababu Mungu ni roho, akashuka mzima Mungu akakaa ndani ya Yesu.
God created blood, God created human, and then because God is spirit, he came living whole and dwell in Jesus.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukukomboa wewe, kunikomboa mimi, ili damu yake imwagike pale Kalvari, na damu hiyo iweze kusafisha na kukamata makosa na dhambi zetu na kuzitupa katika kisima cha usahaulifu na kusema hazitakumbukwa tena.
Why? To redeem you, to redeem me, so his blood could be shed, and that blood could cleanse all the sin and pour it in forgiveness, and will not be for remembered.
Na leo damu ya Yesu iko pale. Yesu angali kwenye kiti cha rehema.
Jesus still in the grace throne.
Yesu angali kwenye kiti ambapo damu iko inamwagika Na ndio maana kila wakati tunapoanguka, tunapokosea, tunakimbilia chini ya damu, damu iweze kutusafisha. Lakini ipo siku ambapo Yesu atatoka kwenye kiti cha rehema na kukaa kwenye kiti cha hukumu.
From the grace throne and the seat on judgment throne.
Na ndio kisi mwimbaji anasema utakuwa wapi wakati Yesu atatoka kwenye kiti cha rehema na kuweza kukuwa judge, utakuwa wapi?
Where we gonna When Jesus gonna come from that and he become a judge?
Utakuwa mgeni wa nani?
Where you gonna be?
Ndugu yangu, dada yangu, Mungu atusaidie sana.
Brothers and sisters, the Lord help us.
Tumtendeje huyu Yesu aitwaye Kristo?
What can we do to teach to this Jesus called Christ?
Damu ya Yesu Kristo, Damu ndio ambayo imetufanya
The blood of Jesus Christ. The blood is that that make us to be as we are.
leo tuweze kuwa jinsi tulivyo. Haingekuwa damu ya Yesu, najua tungekuwa zambini, tungekuwa makosani, lakini damu ya Yesu, ambapo Yesu alisema yote yamekwisha, damu ikamwagika ili kutufanya sisi kukuwa huru.
Without his blood, we're supposed to be in sin. We're supposed to be in sin. But his blood that said all is done. It was shed to free us.
Ni nini ambayo ungeweza kumpatia Mungu?
What can you give to God?
Ama thamani ya kitu gani ambacho ungeweza kumpatia Mungu kwa ajili ya wokovu wako?
Which value of the thing that you could give him because of your salvation, but because of his blood, that's why you are as you are.
Lakini kwa ajili ya damu yake ndio ambayo inakufanya leo uweze kuwa jinsi ulivyo. Ndio maana kamata damu ya Yesu Kristo kama ndio ngao, na ndio maana yule mwimbaji anasema unifiche chini ya damu yako ili niweze kukuwa salama.
That's why take the blood of Jesus. That is your hide me under your blood so I can be in peace.
Ndugu anaendelea kusema katika tumtendeje huyu Yesu aitwaye Kristo?
Brother keep saying, What could we do to this Jesus called Jesus?
Ni paragrafe ya 115 anasema hivi: wakati
The time
mtu ataangalia damu ya binadamu mwenzake,
human gonna see another human blood.
wakati mmoja huko Chicago,
One time in Chicago, it's not long time ago,
si muda mrefu uliopita, rafiki yangu fulani alikuwa amesimama pale wakati mmoja
my friend, he was standing there one time
wa shirika wa Dillinger, kama Dillinger, sijui na Dillinger au chochote kile,
Many or such,
alipigwa risasi barabarani.
he was beaten in the road.
Watu walikuwa wamekusanyika kwa mamia, nao walisimama pande zote,
People were gathering, millions. They stood all the way.
lakini wao walifanya nini?
But What did they do?
Mahali damu ile ilipoenea barabarani kwa tundu lile lile la risasi, kila mtu alitembea kando ya damu ile.
The place where the blood, it was all over the road, at the hole, everyone was walking near the
Aseme kulikuwa mtu ambaye alipigwa risasi kule kule Chicago.
There was someone who was hit.
Sasa watu kama watu 100 walikuwa wamoja wako hii kando na wengine wako hii kando, na damu inajaa barabarani.
As a 1,000 of people, some was this way and some was that way. And the blood were all over.
Hakuna mtu ambaye aliweza kufinyaga, alikamata miguu yake na kuweza kufinyagisha ile damu. Hakuna.
Nobody could put his feet in that Everyone was going the other side.
Yaani kila mtu alikuwa anapita kando, ule mwingine anapita, anaogopa kufinyaga damu ya mwanadamu mwenzake.
They were really afraid
Damu ina thamani sana, damu ina nguvu sana, hata iwe damu ya mwanadamu ina thamani.
The blood has a lot of value. Blood has a lot of value. Even human blood, it has a That's why those
Ndio maana wale watu ambao ni mizimu ambazo zinaua watu wengine, siku moja Mungu atataka ile damu mikononi mwao.
One day
Mwanadamu hapashi kuweza kuua mwanadamu mwenzake na kuweza kumuua na kuweza kumuchuna na kumpiga risasi na kumfanya vibaya, kwa sababu ile damu siku moja Mungu atataka mikononi mwake.
A human cannot kill One day God gonna ask them.
Ndugu Branham anasema, lakini wao walifanya nini?
Branham is saying, But what they did,
Asema, anaendelea kusema wasingeikanyaga damu ya binadamu mwenzao.
they couldn't step in the blood of the human like them.
Aha, la Bwana, wanashuku sana jambo hilo,
They know that thing, but
bali watakanyaga moja kwa moja damu ya Yesu Kristo.
they will step on Jesus' blood.
Damu ya mwanadamu hawawezi kukanyaga, lakini damu ya Yesu Kristo wanaikanyaga.
But the blood of Jesus, they step in
Damu ya Yesu ambaye ilikuja kutusafisha, lakini tunakanyaga damu ya Yesu Kristo.
The blood that came to cleanse us, but we step in it.
Lakini damu ya mwenzako mwanadamu, unaogopa kufinyaga damu ya mwenzako mwanadamu, lakini damu ya Yesu Kristo kila wakati tunakwenda ikanyaga, kila wakati tunakwenda itupilia mbali, kila wakati tunakwenda sema haina thamani.
But a human blood, you get afraid to step in it. But the blood of Jesus, We Throw it all the time.
Wakati unapofanya dhambi, wakati unapokosea, ambapo neno la Mungu linasema kwamba tusifanye hivi, lakini sisi tunafanya hivi, ni kukanyaga damu ya Yesu.
When you sin, when you sin, when the Bible says don't do this, is to step in the blood of Christ.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndio ndugu Branham anasema usemi huu wa zamani bado ni wa kweli.
So Brother Branham keeps saying, the saying of the old is true.
Wapumbavu watatembea kwa viatu vyenye samani.
The foolish
Pumbavu watatembea kwa viatu vyenye misumari, ile mahotalo.
will walk with those high, high shoes,
Misumari mahali ambapo malaika wanaogopa kukanyaga.
where the angel get afraid to walk.
Hilo ni kweli. Watatembea moja kwa moja juu yake wakisema siku za miujiza zimepita.
They will walk one by one to it, saying the day of miracle is done.
Hiyo ilikuwa sawa kwa mitume, lakini si kwa ajili yetu.
That was true for the disciple, but not to us.
Lo, jamani, wawezaje kusema hilo?
Not to us. How can you say that?
Unakanyaga chini ya mguu damu ya Yesu Kristo ambayo ilikutakasa.
You step to the blood of Jesus that cleansed you.
Lo, jamani, fikirieni kuhusu damu mikononi mwetu.
Think about the blood of Christ in our hands.
Amen. Kuna wakati ambapo tunakuwa tunasana sema tunanawa damu ya Yesu na damu ile uko nayo, kama jinsi Pilato alizana sema ninanawa ule liwali, akasema nanawa hii damu haiko juu yangu, mimi siko mwenye hatia, lakini ile damu ilikuwa juu yake.
Sometimes we think that and that blood is in your hand. It's like Pilate. He thought that I wash, it will, well, it's not on my head. But that blood was on his head.
Alifika kule Swisse akaanguka kwenye maji, mpaka leo hiyo maji inakuwa naenda na jiburudi, inamwagika inamwagika mpaka leo ni maji ya blue.
He went in Swiss. He went in Swiss and he stepped in water, and until today that blood is
Leo kila watu wanaendaka Swisse wakiweza kuona kwenye Pilato aliweza kujitungika kwa sababu ya kuweza kunawa damu ya Yesu, na yeye alikuwa na haki ya kuweza kumlibere.
people go in Swiss to visit the place where he was dead because he was deliberate Jesus.
Ni wangapi ambao wanaofinyaga damu ya Yesu? Ni wangapi maisha yetu tunakataa kuweza kukamata damu ya Yesu ambayo imetuokoa mara moja, na baadaye tunaifinyaga damu ya Yesu?
How many refuse the blood of Jesus? How many time we step on the blood of Jesus, but the blood of human,
Lakini damu ya wanadamu, tuachane na ile mamizimu ambayo inapenda kuua damu, kuua watu wengine, lakini damu ya wanadamu tunaogopa kufinyaga damu ya wanadamu, lakini damu ya Yesu Kristo tunakuwa wepesi kuweza kufinyaga damu ya Yesu.
leave those people who kills. We get afraid to step in the blood, but the blood of Christ, we step in it all the time.
Mungu aturehemu sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham
Brother Branham keeps saying,
anasema hivi, écoutez, écoutez sa voix,
he's saying, listen to his voice.
usikilize, usikilize ama sikilizeni sauti yake.
Listen to his voice.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Wandugu na wadada,
Brothers and sisters,
tujifiche chini ya damu
let us hide ourselves in the blood so we can be in peace.
ili tuweze kuwa salama. Makosa na dhambi zako nyekundu kama damu, zitupe ndani ya damu ya Yesu Kristo, zitageuka kuwa nyeupe kama theluji,
Our sins, red like blood, throw them in the blood of Jesus. It will be white
kama neige.
like snow.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
prenez du rouge
take the red,
et regardez quelque chose du rouge,
kamata kitu moya ya nyekundu na uiangalie ndani ya kitu ya nyekundu,
quelque chose de rouge à travers du rouge.
kitu moya ya nyekundu ndani ya nyekundu.
Combien savent quelle couleur ça va donner?
Wangapi wanajua ni rangi gani itapana?
Kamata vitu vya rouge
Take the red things and throw them in red.
na baadaye uvitupe ndani ya rouge. Aseme prenez du rouge et regardez quelque chose de rouge à travers du rouge.
Kamata vitu ya nyekundu, kamata kitu moja ya nyekundu ndani ya nyekundu.
Combien savent quelle couleur ça va donner?
Munajua ni rangi gani itatosha?
L'assemblée dit blanc.
Mkutano inasema nyeupe, nyeupe.
Blanc, oui.
Amen.
C'est étrange,
Inashangaza, sivyo,
n'est-ce pas, que quelque chose de rouge à travers du rouge, ça ait l'air d'être blanc.
kwamba kitu ya nyekundu ndani ya nyekundu inatosha kitu mweupe.
Le rouge, c'est le signe de la rédemption.
Nyekundu ni utambuzi wa ugombozi.
Amen. Kila wakati unapoona rouge inakuwa ni ishara ya ukombozi.
Wakati unaona nyekundu inakuwaka kugombolewa,
Mungu atusaidie sana. C'est le signe de la rédemption.
Ni sinye ya kugombolewa.
Et quand vous Dieu regarde nos péchés rouges à travers le sang rouge de son précieux Fils et sont blancs.
Na nini? Mungu anaangalia dhambi zetu nyekundu ndani ya damu ya nyekundu ya mwana wake
Amen. Ils sont blancs.
nyeupe, amen.
Amen.
Iko mweupe, amen.
Makosa zako na zambi nyekundu nyekundu, Mungu anakuwa anaangalia makosa yako ndani ya damu ya mwana mtoto wake, zinakuwa zinaonekana mweupe kama theluji.
All our sins that are red, God look at your sin that in the blood, and then it looks white like snow.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana tuna thamani sana kwa sababu ya damu ya Yesu.
That's why we are precious.
Haijalishi ya kwamba tunaweza kuwa tumefanya dhambi, lakini Mungu leo ako naangalia dhambi zangu, dhambi zako chini ya damu ya mtoto wake, anaiona ikiwa nyeupe.
It doesn't matter how we can sin, because God sees us under the blood, under the blood, he sees them white.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Anasema ils sont blancs.
They are white.
Donc, mais il faut qu'il les regarde à travers le sang.
C'est-à-dire, anapashwa iangalia ndani ya damu.
Sinon, ce sont toujours des péchés.
Kama haiko vile itakuwa tu zambi.
Donc, il faut que nous soyons sous le sang.
Tunapashwa kukua ndani ya damu, amen.
Amen. Inatubidi tuweze kuwa chini ya damu.
Nous devons être sous le sang.
Kama tusipokuwa chini ya damu, dhambi zetu zitaonekana nyekundu.
If we are not under the blood, our sin will be red.
Lakini kama tuko chini ya damu, makosa na dhambi zetu ambazo ni rouge na damu ya Yesu Kristo ni rouge, Mungu anakuwa naona mweupe.
But if we are under the blood, our sins that are red, and the blood of Christ is red, he sees white.
Ndio maana kuna siku moja ndugu Branham aliweza kumhukumu yule mwanamke ambaye alikuwa kwenye restaurant ambapo ako pamoja na wale wanaume wawili.
That's why there is one day Brother Branham judged the woman that was at restaurant, and she was with two men.
Akasema huyu mama ambaye analingana kama mama yangu ako na kumbatiana ama ako na fanya ushirika na fanya hivi vitu ambavyo vistahili.
And he said that the mom who aged like my mom, and she's doing these things that are not nonsense.
Na Mungu niepushie mtoto wangu Sara ama Rebeka
And Lord, help me that my daughters
asiweze kutembea katika dunia hii.
cannot walk at this world.
Akasema maneno mengi pale.
And he did talk a lot of things.
Njo Mungu akaweza kumwonyesha,
And so God did show him.
akaweza kumpatia vision.
He gave him a vision.
Wakati ambapo dhambi zake anapofanya makosa, Mungu anakamata ile makosa yake anaitupa katika kisima cha usahaulifu.
The time he sinned, he take his sins and throw them in the forgiveness.
Anapokosea ile makosa yake anaitupa katika kisima cha usahaulifu.
When he sinned, he take the sin and throw them in the forgiveness.
Njo sauti wakati alipoona akastaajabu sana na akaweza kuumia sana.
When he saw, he was astonished and he was God told him, why are you condemning her?
Njo Mungu akamwambia, wewe uko na mhukumu, wewe uko na mhukumu na wewe unasamehewa, lakini wewe unamhukumu.
Why are you condemning her? You are forgotten, but you condemn her.
Kwa nini unamhukumu? Njo wakati alipoona ile vision ikaweza kubadilisha, na njo jinsi aliweza kumwendea yule mama na kuweza kumpatia ushuhuda na kuweza kufanya yule mama akaweza kwenda kwenye mkutano.
Why you condemn her? When he saw the vision, it changed. He went to the lady and gave the testimony to him. And so the lady left and went the coming.
Makosa na dhambi zetu ambazo ni nyekundu kama damu, tuziweke chini ya damu ya Yesu Kristo, zitageuka nyeupe kama neige, zitageuka nyeupe kama theluji.
Our sin that is like red like blood, let us put it under the blood and it will look white like snow.
Mungu leo kwenye kiti cha rehema,
God today at the forgiveness throne, as we fall, as we fell, we are looked under the blood.
tunapoanguka, tunapokosea, tunakuwa tunatizamiwa chini ya damu. Dhambi zetu nyekundu
Our sin red
kama bendera, Mungu anakuwa anazitazama chini ya damu ya mtoto wake ambaye ni damu ya rouge, zinakuwa zinageuka kwa nyeupe.
like blood. God look at them under the blood of his son that is red, they become white.
Na kila wakati rouge inakuwa inamaanisha ukombozi.
And every time red signify
Tujifiche chini ya damu ya Yesu ili tupate kusamehewa, ili tuweze kumwabudu, kwa maana mwabudu halisi wataweza kumwabudu Bwana ni chini ya damu.
let us hide under the blood so we can be forgiven, so we can worship him, because the true worshiper will worship God under the blood.
Wakati wa Musa, ili wana wa Israeli, wana wa Kiebrania watoke Misri,
At the time of Moses, when the children of Israel came from Egypt, God told them, take the blood, put it to the door, put it to the door.
Mungu alimwambia kamata damu paka pale kulento, paka kwenye ile kizingiti. Wakati
And
malaika wa maangamizi atakapopita, asipoona ile damu ataweza kuangamiza.
when the angel of destruction will pass, if he don't saw the blood, they will destroy.
Wana wa Israeli walifanya nini?
What they did, they took the red, they took the blood and put on the door.
Walikamata damu na kuweza kupaka kwenye vizingiti. Ndugu dada yangu, leo uko nakamata damu ya Yesu na kuweza kuipaka pale kwenye kizingiti cha moyo wako, ili wakati malaika wa maangamizi atakapopita, ili aweze kuangalia ile damu ya mwana wa Mungu ambayo imepakwa juu ya roho yako.
Today, you are taking the blood of God and put it on your heart. And so when the spirit of destruction passes, can look at the blood of the Lord that is on your heart.
Na njo jinsi wana wa Israeli waliweza kukombolewa.
That's the same way the children of Israel were redeemed.
Na siku ambapo Yoshua
And the day that Joshua
anaweza kuongoza wana wa Israeli, alitumana wajumbe wawili kule Yeriko, kasema mwende Yeriko, mwende kupeleleza ile nchi.
was leading the children of Israel, he sent two messengers in Jericho, say, go to Jericho, go to ask them.
Sasa wakati walipofika wale watu wa Yeriko wakaweza kuona wale wapelelezi waspy.
When they arrived there, the people of Jericho, they saw those spies.
Na baadaye yule mwanamke kahaba ambaye alikuwa jina lake Rahabu akaweza kuja kusema, njoni wako na watafuta, njoni, njoni kwangu.
And the prostitute that name was Rahab said that they are looking for you, they are looking for you.
Alikuwa kahaba, lakini alijua habari za ukombozi, alijua habari za watoto wa Mungu, Yehova ambaye alikuwa anawapigania watoto wa Israeli.
Come at me. She was prostitute. But she knew the salvation message. She knew she knew the message.
Na njoo wakati ambapo aliweza kuwaficha, akasema mwingie juu ya plafond, mwingie juu ya plafond.
On they hide them. They go to the upstairs.
Wale waskari wakakuja, wewe ndio ambao umeficha wale wapelelezi, tupatie nao.
And the soldiers came and said, You the one who hide them.
Kasema hapana, mimi niko malaya.
She said, no, I'm a prostitute.
Kila mwanaume ambaye anayekuja anakuwa anakuja, tukimalizana naye anaondoka.
Every man who comes, if we done, they go.
Walikuja tukamalizana nao wakaondoka, hawako hapa, mtafute.
They came and so they left. They are not here. Go to look.
Wakatafuta, kumbe wale wapelelezi wako kule juu.
But the spy was at upstairs.
Mungu atusaidie sana. Aseme wakati wale watu wale wajeshi walipoondoka, wale wapelelezi walishuka.
When the soldiers came, the spy came.
Wale wapelelezi walisema
The spy said,
ishara ishara ambayo utaweza kuweka juu ya mlango wako, kamata kitambaa chekundu, kamata kitambaa chekundu kifunge juu ya lento ya mlango wako.
the miracle that you're gonna put on your blood, to take the red, take the red, and put it on your door.
Mungu asaidie sana. Na baadaye akasema chukua, wale wapelelezi wakasema chukua familia yako yote, tia chini ya damu.
And so take all your family and they put them under the blood.
Kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama ni ndugu yako, walete hapa, wawe chini ya damu, watakuwa salama.
If it's your father, if it's your father, is your bring them here so they can stay under the blood.
Lakini kama watakuja hapa chini ya damu, wakati yule malaika wa maangamizi ambaye ni Yoshua, yule mjumbe atakapokuja, vyote vitaangamia.
They will be in peace. If they don't come here, if they don't come here, and at the time the spirit of destruction will come, everything will destroy.
Mungu atusaidie sana. Nacho wakati ambapo Rahabu alikimbia na kusema, papa, njoo ingia hapa chini ya damu.
That's the time Rahab, she went and called his family. Come, come under the blood.
Oh mama, njoo ingia chini ya damu.
My mom, come under the blood.
Mungu atusaidie sana.
And all that were under the blood, that they were in peace.
Wote ambao walikuwa chini ya damu walikuwa salama. Na hapo ilikuwa ni sembole, kitambaa chekundu wakifunga juu ya mlango.
That was a sign on the door.
Na wakati malaika wa maangamizi alipokuja, Yoshua jemedari akaweza kuangamiza mji wote wa Yeriko.
And when the spirit of destruction came, destroyed all the state of Jericho.
Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu wale ambao walikuwa chini ya damu walikuwa salama.
Those who were under the blood, they stood in peace.
Na sisi wandugu tuwe chini ya damu ya Yesu Kristo, tutakuwa salama.
Let us stay under the blood and we're gonna be in peace.
Wakati malaika wa maangamizi ataweza kupita katika dunia hii, sisi tukiwa chini ya damu tutakuwa salama milele.
And when the angel of destruction will pass, if we are under the blood, we're gonna be in peace forever.
Na damu hiyo ni damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika hapa mtini Kalvari.
And the blood, if the blood of Jesus that was shed at Calvary.
Kuna wakati moja ambao ni
There are a lot of time, one time,
watoto wa Yuda.
children of Judah, he had children, he had sons that
Yuda alikuwa na watoto, alikuwa na wagarso wake ambao mtoto mkubwa alikuwa na bibi,
the older was married and he was dead.
huyo mkubwa akafariki. Kisha mtoto wa Yuda, Yuda akamwambia, wewe petit frere, ingia
And the son of Judah,
mupeane kwa ajili ya mke wa mkubwa yako.
go ahead and exchange for the wife of your brother.
Yule kijana akasema, mimi nizalie mkubwa yangu siwezi.
Can I give a child to my brother?
Na njoo jinsi alikuwa na kamata mbegu anazitupa nje.
And so he was taking the seed and throw it out.
Kisha baadaye yule mtoto akakufa.
And the son dead.
Kisha mwingine akakufa.
And the son dead.
Baadaye yule mwanamke Akakuwa hakuna hata mwenye ataweza kuweza kumwoa.
And that lady. She didn't have anyone to marry him.
Ule mwanamke alifanya nini?
And the lady went, she went home.
Aliweza kurudia kwao. Yuda mtoto wa Yakobo, wakati alipoenda katika siri ama mji fulani, akakutanana na mwanamke.
Judah, who was Jacob's son, when he went in secret, he found the human lady.
Ule mwanamke alikajua kama kuna mtu Yuda atakuja ambaye alikuwa ni bamukwe yake, ambaye atakuja.
He knew that it was his in-law.
Njo baadaye yule mwanamke akajivalisha kama malaya, na baadaye Yuda wakati alipofika, Yuda wa zamani, sio Yuda ambaye alimsaliti Yesu.
And so she wore like a prostitute. And when Judah came, and not the old Judah, not the one who sacrificed Jesus.
Mungu atusaidie sana. Njo baadaye Yuda akaona yule mwanamke ambaye alizani kama ni malaya, kumbe ni mke wa watoto wake.
He saw that the woman, the lady who looked like a prostitute, but she was the mom of his child.
Sasa ule mke, ule bibi alikuwa anapenda uzao kutoka kwa Yuda.
She wanted the same seed from Judah.
Yuda akamchukua
And so Judah took her and went to stay with her.
akaenda kulala naye, akasema sina pesa za kuweza kukulipa, kwa hiyo bakiana na hii fimbo yangu, siku mwakani ama mwezini, sikumbuki, nitaweza kurudia na kuweza kukomboa hii fimbo yangu.
And he said, I don't have money to pay you, but to stay with my cane. And in a year, I will come and redeem my cane.
Na baadaye wakati Yuda alipoondoka, ile fimbo akaibakiana yule mama.
As he left, he stood with that cane.
Kisha habari ikaweza kujulikana, aseme ule malikazi wa Yuda amepata mimba.
And the message was known. And that brother,
Na ilikuwa ni kizila kuona mtu ambaye aliolewa apate mimba nje.
it was a case to see someone pregnant outside.
Aseme amekosea, amefanya dhambi. Njo baadaye yule mwanamke akasema, mimi ninajua kabla ya kuweza kuniua, mimi ninajua mwenyewe aliweza kunipatia hii mimba.
And that lady came, I know, after, before you can kill me, I know who gave me this pregnancy.
Kisha Yuda akakuja akasema, wewe ulifanya, uliweza kufanya uzinzi ukaweza kupata mimba.
Judah came. You said, did you sin? And you got pregnancy?
Kisha baadaye yule mama akasema, subirini kabla ya kuweza kuniua, kabla ya kuweza kuniangamiza, acha kuna mtu mmoja ambaye aliweza kulala pamoja na mimi na baadaye akaniachia isinya, akaniachia ishara, akasema atakuja ila uweze kunilipa.
And after, before you can kill me, before you can kill me, there is one person that slept with me, and so he gave me this sign. He said he's gonna come to pay me.
Wakati ule mwanamke alipoingia na kuchukua ile fimbo, fimbo ya Yuda, aseme baadaye ule mama wakati alitaka kujifungua
When she came and she came with that cane, it was Judah cane. And after, that lady, when she wanted to give birth, the first child, the lady who was taking care of that,
katoto ka kwanza, ule mzalishaji alikuwa nataka kuwazalisha, aseme katoto ka kwanza kakatoa mkono, baadaye akafunga kamba nyekundu.
the first son brought the first the hand, and so they put a
Ile kamba nyekundu ilikuwa inamaanisha redemption.
red slow. It was a redemption.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo ambayo inatukomboa.
The blood of Jesus Christ is the one that redeemed us.
Mungu awabariki, Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
God bless His word in Jesus.
Amen.